Miaka ya 30 hadi 33 baada ya Kristo, katika nchi ya Judea au Yuda kwa Kiswahili, katikati ya jiji la Yerusalemu, ndani ya chumba chenye giza lililosababishwa na kiza nje, kwani tayari ilikuwa ni usiku, mwanaume mmoja alisimama mbele ya makuhani wa Kiyahudi akisubiri hukumu. Kosa lake ni moja, anadai yeye ndiye Masihi Kristo ambaye amekuwa akisubiriwa kwa maelfu ya miaka.
Are you the Messiah?
If I tell you, you will not believe me.
Hili si jambo dogo kwa makuhani wasomi wa dini ya Kiyahudi, kwani wanafahamu fika Masihi wanayepasa kumsubiri.
Let them come! Come on! Come on!
Masihi wao anapaswa awe mwenye damu ya Mfalme Daudi, mkuu wa vita atakayeliweka taifa la Israeli juu ya dunia na kuifanya dunia yote kuwa moja, watakaoabudu Mungu mmoja aitwaye Yawe. Pia Masihi wao anapaswa kuleta amani ya dunia.
But from now on the Son of Man will be seated at the right side of Almighty God.
Lakini mwanaume huyu Myahudi mwenzao aliyeko mbele yao aliyejulikana kwa jina la Yesu wa Nazareti hana sifa hata moja ya kujiita Masihi, isipokuwa tu yeye ni moja ya vitukuu ya Mfalme Daudi. Tofauti na hapo, yeye ni mdhaifu asiyejua vita, hana jeshi, hana kauli za kijemedali na hana mamlaka ya kulisogeza taifa la Israeli hata sentimita moja mbele.
To somebody.
Kwa sababu hiyo basi, makuhani hawa waliona wazi kuwa mtu huyu anastahili adhabu kwa kufanya kosa kubwa kuliko yote duniani, kumkufuru Mungu wao, kujiita Masihi au Kristo.
We ourselves have heard what he said.
Adhabu hiyo ambayo ni ya kifo iliandaliwa kwa yeyote atakayedanganya kwa kujiita Masihi. Kwa sababu mamlaka ya makuhani hao haikuruhusu kutoa adhabu ya kifo, kwani sasa eneo lao la Judea lilikuwa chini ya himaya ya Roma. Kesho asubuhi na mapema Yesu wa Nazareti alifikishwa mbele ya gavana Pontio Pilato. Pilato, mashine adimu ya vita yenye kitambi, akiwakilisha Roma vyema kwa kutawala Wayahudi miaka hiyo, akaruhusu mshtakiwa huyu Yesu wa Nazareti auawe mbele ya umati kwa adhabu ya kusulubishwa msalabani.
Crucify him!
Adhabu ya kipekee iliyohifadhiwa kwa ajili ya wahalifu wa uhaini dhidi ya dola ya Roma. Basi Yesu wa Nazareti, kama washtakiwa waliopita wa uhaini na watakaomfuata, alibebeshwa msalaba hadi Golgota, karibu na lango la kuingia Yerusalemu, na baada ya mateso mengi akasulubiwa msalabani na kukata roho hapo hapo mtini, akiwa katikati ya mateso makali. Juu ya kichwa chake, kama desturi ya himaya ya Roma kwa kipindi hiko, ilikuwa ni kuandika kosa la mshtakiwa anayesulubiwa. Hivyo kwa Yesu paliandikwa Mfalme wa Wayahudi. Licha ya kuwa Yesu wa Nazareti ni mtu halisi anayekubalika kuishi na wanahistoria na wanaakiolojia wote duniani, wa kidini na wasio wa kidini, hadithi zinazomzunguka Yesu wa Nazareti kwa leo zinakinzana mno.
It is written, you shall worship the Lord your God, and him only shall you serve.
Kwa Wakristo yeye ni Mungu Mwana kati ya ule Utatu Mtakatifu. Kwa Waislamu yeye ni nabii wa Mungu na hapaswi kuvikwa uungu wowote, kwani ni binadamu wa kawaida. Na kwa Wayahudi, dini mama kati ya dini zote za Abraham, Yesu si Mungu wala si nabii, bali ni mhaini na mhalifu aliyestahili adhabu yake ya kifo.
And he
Lakini mwisho, kwa wasomi wasio wa dini, Yesu ni mtu halisi na wa kawaida asiye wa kipekee.
Kwani kabla na baada yake walitokea wengi kama yeye waliodai kuwa wao ndio Masihi na Kristo aliyeahidiwa miaka mingi huko Yuda. Leo nipo kukupa mtazamo wa Richard A. Horsey na John H. Hanson, wasomi wa historia na dini ya Kiyahudi, hasa kwa kutumia kitabu chao cha Bandits, Prophets and Messiahs, Popular Movement in the Time of Jesus, yaani majambazi, manabii na mamasihi, harakati maarufu katika nyakati za uhai wa Yesu, kuwa Yesu halisi ni nani kwao. Lakini onyo, ikiwa wewe hupendi kuwekewa mezani hoja zinazokinzana na msimamo wako wa dini, unaruhusiwa kuacha kuangalia video hii kuanzia sasa.
I baptize you with water, but someone is coming who is much greater than I am. I'm not good enough even to untie his sandals.
Yuda wakati wa Yesu. Ili kumwelewa Yesu halisi, tunapaswa kufahamu Yesu alizaliwa na kuishi kwenye mazingira ya aina gani, mazingira na maisha ya Wayahudi wakati wa Yesu, na kwamba Yesu hakuwa mtu pekee aliyejiita Masihi au Kristo.
That the time has come when the Lord will save his people.
Yes, he speaks well.
Huyu ni Petro, mmoja ya wanafunzi pendwa wa Yesu Kristo. Yeye pia ni Myahudi na si tajiri kama ilivyo kwa Wayahudi wengi wa kipindi hiko ambao walikuwa maskini wa kutupwa. Petro hajui kusoma wala kuandika, kwani japo kwa sasa hizi ni haki za kila mmoja, kwao kwa kipindi hiko hii ni fani inayosomewa na wachache mno wenye fedha, wadhifa au watumwa wa majumba ya kifalme. Yeye ni mvuvi wa samaki na anaishi Yerusalemu. Pia yeye ni muumini wa dini ya Kiyahudi. Taifa lake la Yuda liko chini ya himaya ya Roma, dola kubwa inayonyonya kila utajiri waliowahi kubarikiwa hapo mwanzo, na ndiyo sababu ya umaskini huu wa kuumiza. Lakini licha ya haya yote, Petro anaona viongozi wake wa dini ya Kiyahudi na wafalme wake wakishirikiana kwa kuumiza taifa la Yuda, taifa teule kwa mujibu wa dini ya Kiyahudi.
It against our law for us to pay taxes to the Roman emperor or not?
Kwa kipindi hiki Wayahudi pekee waliojiweza kifedha ni wale watoza ushuru na makuhani, na wote hawa walijiweza kwani walikubaliana na matakwa ya Kiroma, wakiwanyonya kila senti wananchi wote walio chini ya dola ya Kirumi, kama baadhi ya watu wetu walivyofanya hivyo kwa watumwa huku kwetu Afrika. Ikafika hatua hata makuhani wakuu wa Kiyahudi wakaanza kuteuliwa na wakoloni wao, yani Roma, tofauti na njia za kidini za hapo mwanzo. Hata kuhani mkuu wa wakati wa uhai wa Yesu aliyeitwa Kayafa aliteuliwa na gavana wa Roma kabla ya Pontio Pilato aliyeitwa Galerius Glucas, kwa mujibu wa mwanahistoria maarufu wa Kiyahudi Josephus.
Are you then the Son of God?
You say that I am.
Hawa walipaswa kuwa viongozi wao watakaowatoa kwenye dimbwi hili la shida, lakini badala yake wao ndio wanafaidika kwa unyama unaoendelea. Lakini huko nyuma dini yake kwa mujibu wa maandiko walionayo imewahi kuahidiwa Mwokozi atakayewaokoa na mateso yoyote juu ya taifa la Israel. Aidha, kiongozi huyo anapaswa kuja muda huu wa mateso chini ya himaya ya Roma au miaka mingi ijayo, yeye hafahamu. Hata hivyo, kama alivyosema mwanzo, yeye hajui kusoma wala kuandika. Yeye anahubiriwa tu kila anapoenda hekaluni, ila ahadi ni kuwa Masihi wao atakuja kuwaokoa. Masihi anayetegemewa hapa si wa kiroho, japo wakati wake wa kuja ni utata kwa wengi. Namna ya kuja kwake haina utata kabisa, hasa kwa miaka hiyo kabla ya Ukristo. Masihi anapaswa awe kiongozi wa kivita kama ilivyoandikwa. Anapaswa aifanye nchi ya Yuda au Israeli iwe kuu duniani kote. Anapaswa aunganishe dunia yote na kuwe na amani. Anapaswa aifanye dunia yote iwe waumini wa dini ya Kiyahudi.
kama ilivyoandikwa. Hivyo ikitokea Masihi huyu akaibuka miaka hiyo, basi anapaswa aiondoe Roma madarakani ili Israeli na Yuda itawale dunia. Hivyo basi, kwa mazingira ya aina hii, Yesu hakuwa mtu pekee aliyewahi kuhubiri kuwa yeye ndiye Masihi kabla na baada ya kuja kwake. Hata Biblia yenyewe inasema kwenye Matendo ya Mitume kuwa kulikuwa na watu kama Theuda na Yuda wa Galilaya. Haya ndiyo yalikuwa maisha ya kawaida ya Myahudi yoyote aliyeishi wakati wa Yesu wa Nazareti. Na kama umejiuliza kwa nini wanamuita Yesu wa Nazareti, ni kwa sababu kwa kipindi hiko jina Yesu au kwa Kiebrania Yeshua lilikuwa jina maarufu kwa watoto wa kiume wa kipindi hiko huko Yuda, kama ilivyo leo Juma, Joni na kadhalika. Hivyo ili kuwatofautisha watu wangetumia aidha jina la baba ambaye labda ni maarufu au mtu mwenye wadhifa, lakini ikiwa baba pia hana wadhifa na sio maarufu, wangemuita kwa mahala alipotokea au kuzaliwa. Hivyo Yesu Kristo anayefahamika leo ni yule aliyetokea Nazareti.
Blessed are you, O Lord our God, King of the universe, who brings forth bread from the earth.
Wayahudi wa kipindi hiko walikuwa watu wenye hali duni, ukijumuisha na wanafunzi wa Yesu. Inarekodiwa kuwa hata kusoma na kuandika ilikuwa ni jambo la wachache, aidha wasomi wa dini, waandishi wa kopi za vitabu walioitwa scribes, na watumishi wa majumba ya kifalme au viongozi wakuu huko Roma. Tofauti na hapo, hakukuwa na namna wala sababu ya kujifunza kusoma. Kulikuwa hamna shule, na hii ni pointi ya muhimu sana huko mbele. Lakini kiujumla, hata wanafunzi wa Yesu kama walikuwa wanaume wa Kiyahudi wa kawaida, wavuvi na wakulima, basi si ajabu kusema kuwa hawakujua kusoma wala kuandika.
How clearly the sky reveals God's glory.
Na hili si jambo la aibu au la kushangaza kwa zama zao. Hii ni kitu cha kawaida na ni uhalisia uliokuwepo, kwani ni sawa na kusema kuwa mtu fulani wa kawaida anayeishi Tanzania sasa ikitokea akapatikana na kuwa na umaarufu miaka 300 ijayo, ambapo kwa miaka hiyo kila mwananchi wa kawaida ana uwezo wa kuendesha ndege na anapaki ndege yake binafsi nje ya nyumba yake, haitakuwa dharau kusema kuwa mtu huyu wa kawaida aliyeishi miaka ya leo Tanzania hakuwa anajua kuendesha ndege, kwani japo wapo waliokuwa wanajua leo, watu hawa hawakuwa wananchi wa hali ya maisha ya kawaida. Mamasihi wengine waliishia wapi na kwa nini abaki Yesu wa Nazareti hadi leo licha ya kuwepo na mamasihi maarufu kama Yuda wa Galilaya aliyepinga sensa za Kirumi za mwaka wa 6 baada ya Kristo kuzaliwa? Theuda aliongoza kundi la watu akidai kuwa atagawanya maji ya Jordan. Mwaka wa 6 baada ya Kristo, yaani kipindi cha Yesu ana miaka 6 hadi 0, huko huko Galilaya aliwahi kurekodiwa Masihi ambaye na uhakika hujawahi msikia. Yeye aliitwa Yuda wa Galilaya. Na Yuda wa Galilaya, tofauti na Yesu wa Nazareti, alikuwa na wafuasi wengi zaidi waliojulikana kwa jina la Wazeloti. Mwaka huu wa 6 baada ya Kristo alianzisha mapigano akichinja chinja viongozi wao pia na viongozi majipu wa Kiyahudi. Alifanikiwa sana kiasi cha kuleta majibu ya kivita kutoka Roma. Aliuawa na kufa kwenye mapigano, na wafuasi wake mmoja baada ya wengine waliwindwa hadi ukimya wao ulipotawala. Yote haya yalichochewa sana na sensa iliyotakiwa kufanywa ili kujua idadi ya wananchi chini ya himaya ya Roma, ili mwisho wa makadirio ya mapato ya kodi itakayoweza kupatikana yafanyike. Huyu ndiyo aina ya Masihi ambayo Waisraeli walitegemea, kiongozi wa kivita, na japo hakufanikiwa kupindua Roma, aliweza kupata sapoti kutoka kwa Wayahudi wenzie. Umaarufu wake ulipenya hadi kwenye maandiko ya Biblia, Matendo ya Mitume 5:37. Yeye na Mesia mwingine aliyeitwa Theuda wanaonekana. Pia tofauti na Biblia, historia inatupa majina ya vijana wengine kama Egyptian Prophet aliyekuwa na wafuasi zaidi ya 30,000 na Bar Kokhba aliyesapotiwa hadi na rabai wa Kiyahudi Akiva. Wote hawa waliuawa chini ya serikali ya Roma.
Kwani Mesia kwa wakati huo ya kuwa Roma ilitakiwa iachilie madaraka, kitu ambacho hawakuwa tayari nacho. Hivyo basi, kwa mtazamo wa Richard A. Horsey na John Hanson, Yesu wa Nazareti halisi si wa kipekee, kwani kabla, wakati na baada ya uhai wake walitokea wengi kama yeye waliodai kuwa wao ndio Masihi. Hata Biblia pia imewataja ikiwa ni Theuda na Yuda wa Galilaya. Lakini kwenye vitabu vya historia wako wengine zaidi, wengi wenye wafuasi wengi zaidi, sapoti kubwa kutoka kwa Wayahudi na umaarufu mkubwa zaidi ya Yesu, hasa wakati wa uhai wake.
Hello? Hello.
Sasa kwa nini Masihi huyu asiyejulikana kwa kipindi hiko awapiku mamasihi wengine maarufu zaidi yake miaka 2000 baadaye? Ni mwaka wa 50 baada ya Kristo, miaka 17 hadi 20 tangu Yesu asulubiwe chini ya Pontio Pilato. Na Mtume Paulo, mtume maarufu katika dini ya Kikristo, anaandika barua yake kwa Wathesalonike na Wagalatia, barua ambazo kwa mujibu wa wasomi wote wa kidunia na kibiblia ndio maandishi ya kwanza tulionayo yanayomwongelea Yesu na Ukristo kiujumla kutoka kwenye Biblia.
Paul, some news. The king is dead.
That isn't news.
And the new king comes to visit.
Barua hizi mbili ziliandikwa kabla hata ya Injili nne za Agano Jipya, yaani Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Ingawa haya ndiyo maandiko ya kwanza kumhusu Yesu, humo hatupati maisha wala misemo wala mafumbo aliyoyaongea Yesu, bali namna Wakristo wanapaswa kuishi na namna ya kushughulika na misukosuko kadhaa ndani ya kanisa, hasa huko Thesalonike na Galatia. Maisha, misemo na mafumbo yote haya tunakuja kuyapata miaka 32 hadi 42 baada ya kifo cha Yesu, yaani mwaka wa 65 baada ya kuzaliwa kwa Kristo, ndipo Injili ya Marko ikaja kuandikwa. Kwa hiyo kwa miaka yote 30 hadi 40 baada ya kifo cha Kristo hakukuwa na maandiko yoyote kuhusu kuzaliwa, kuishi wala kufa kwa Yesu. Lakini pia kitabu hiki kimeandikwa kwa lugha ya Kigiriki, tofauti na lugha aliyokuwa anaongea Yesu ya Kiaramu. Tena na ni moja ya maandiko ya kwanza yanayomuita Yesu Kristo, yaani Masihi kwa Kigiriki. Kwa hiyo Kristo maana yake ni Masihi, sio Mungu, sio mwana wa Mungu. Kwa nini na tunaaminije injili hizi ikiwa ziliandikwa miaka mingi baada ya uhai wa Yesu? Lakini pia nani aliandika ikiwa wanafunzi wa Yesu waliishi kwenye jamii maskini wasiojua kusoma wala kuandika?
Feeds them. Of how much more worth are you than the birds?
Hii ni sawa na tupate kitabu kinachoelezea maisha ya Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere kinachosadikika kuandikwa na Bibi Titi Mohamed miaka 30 baada ya kifo cha Nyerere. Na ubaya zaidi, kitabu hiki hakijaandikwa hata kwa lugha ya Kiswahili bali Kifilipino. Yesu, tofauti na hao Mesaya wengine, aliacha harakati iliyoendelezwa na imani katika ufufuo. Ndiyo msingi uliobadili kila kitu. Wanafunzi wake waliamini kwa dhati kwamba kifo cha Yesu sio mwisho ukilinganisha na Yuda wa Galilaya au Theuda, bali ni ushindi juu ya umauti.
They neither toil nor spin. Yet Solomon in all his glory was not dressed like a single one of them.
Huo ukawa moto uliochochea uhubiri wa Mtume Paulo ambaye alisambaza injili hii katika miji mikuu na dola ya Roma. Hakuishia kwa taifa moja. Mafundisho ya upendo kwa adui, msamaha usio na kipimo na thamani ya kila mwanadamu yalivunja mipaka ya kabila na taifa.
Of Jerusalem.
And the charge, High Priest?
This man Saul is an agitator amongst the Jews throughout the world.
Mfano, Marko, injili ya kwanza kuandikwa kihistoria, inadaiwa iliandikwa na Mgalatia, Mathayo Myahudi, Luka Mgalatia na Yohana Myahudi nje ya nchi ya Yuda. Kila miaka inavyozidi kwenda umegeuzwa geuzwa kiasi cha kuwaza kama bado utakuwa kwenye uhalisia wake wakati wa uhai wake, hata ndani ya injili zenyewe. Tena hata nyaraka halisi ya Marko inasisitiza kabisa wanawake walioenda kumuona Yesu. Inasema wanawake hawa hawakumwambia mtu, kwani walikuwa wanaogopa. Ukiachana na hapo, injili ya Marko Kiujumla inaonyesha mara kwa mara namna ambavyo mwanadamu huishia kufanya jambo ambalo Mungu amewaambia au amepanga wasifanye. Kwenye muujiza wa Yesu kuingia Galilaya, alimponya mtu na akamwambia usimwambie mtu, lakini mtu huyu alitangaza. Ndiyo maana toleo la awali kabisa la Injili ya Marko linaishia ghafla, mlango wa 16 mstari wa 8. Hakuna maono ya Yesu akitokea kwa wanafunzi, hakuna kupaa na kadhalika. Baadhi ya nakala za baadaye ziliongeza mistari kuanzia wa 9 hadi wa 20 ili kuleta mwisho wa furaha, lakini wasomi wengi wanakubaliana kuwa kadiri Injili zingine zilivyoandikwa, Mathayo na Luka zikiongeza hadithi ya kuzaliwa na utotoni, Yohana akiinua utambulisho wa kimungu kwa Yesu, taswira ya Yesu ilipanuliwa kadri muda unavyozidi kwenda.
As big as a mustard seed, you could say to this mulberry tree, "Pull yourself up by the roots and plant yourself in the sea," and it would obey you.
Kuna mengi mno ya kuongelewa kuhusu Injili na uandishi wa Yesu, lakini kwa leo video hii, ili isichukue siku 100 kuedit, tuishie hapa.